Tutachoka miili, tutachoka miguu, tutachoka kifedha, mioyo yetu itakuwa myeupe. Miguu yetu itachoka, mioyo yetu itakuwa myeupe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemaliza mimi, naomba uje uzungumze na wana Mwanza. Nawashukuruni sana wananchi wa Mwanza kwa kunisikiliza.
Tuvushe mwamba, tuvushe, tuvushe MBOWE, tuvushe, tuvushe baba, tuvushe, tuvushe mwamba, tuvushe, tuvushe Tundu Lissu, tuvushe, tuvushe kamanda, tuvushe, tuvushe baba, tuvushe, tuvushe mwamba, tuvushe. Walikukuta baba, ulipambana nayo, ukutaka tuanguke.
Asante sana.
Walikukuta baba, ulipambana nayo, ukutaka tuanguke. Ulipambana upya tukasimama tena,
Nimechoka kuhutubia, sasa namuomba mwenyekiti aje kuhutubia kwa moyo mweupe.
Wasaliti unao, wahujumu unao, wasengenyaji unao, ila ubagui.
Asante sana ndugu zangu wana wa nchi, wana wa Mwanza. Kwanza namshukuru Mungu sana kwamba leo ametupa nafasi nyingine tena ya kujadili maisha yetu, kujadili mustakabali wa nchi yetu. Nawashukuru sana wananchi wa Mwanza, wale ambao wameweza kufika kwenye mkutano huu na wengine wengi zaidi ambao tumewaacha nyuma. Kama ambavyo viongozi wenzangu wamezungumza, tumetembea jumla ya kilomita zaidi ya 45 tukichanganya kwa pamoja. Na kote huko tumelakiwa na maelfu na maelfu ya Watanzania wa Mwanza, wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila yote na wa jinsia zote. Kwa hiyo mkutano wetu wa leo haukulenga wale walioko uwanjani hapa, ila mtambue tumewafikia mamilioni ya Watanzania wengine wa Mwanza na maeneo mengine mbalimbali ya nchi yetu ambao walikuwa wanafuatilizia maandamano yetu kupitia taratibu tofauti mubashara za vyombo vya habari. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wa Mwanza. Kabla sijaenda mbele, niwakumbushe ndugu zangu wa Mwanza jambo moja kubwa. Tunachokiona Mwanza leo sio matokeo ya kazi ya siku moja, ni matokeo ya kazi yenye maumivu, yenye uvumilivu, yenye ustahimilivu ambayo tumeifanya sisi kama viongozi na ninyi kama wananchi kwa muda mrefu. Leo Chadema tunasimama kama chama kikuu cha upinzani kwa sababu kuna watu wengi wametoa jasho, wametoa damu, wametoa muda wao, wametumia busara na akili zao kuifanya Chadema tunayojivunia leo ifike mahali hapa. Tumekijenga chama hiki kwa maumivu makubwa. Wako wengine wametangulia mbele za haki, adhabu yao ikawa ni kwamba walikuwa wanaipenda na kuitumikia Chadema. Na sisi ndani ya Chadema tumesema hatuna adui wa kudumu au rafiki wa kudumu, ila ambacho ni cha kudumu ni maslahi ya nchi yetu. Ndio sababu kwenye uwanja huu leo, kwenye jukwaa hili, najisikia fahari kumtambulisha rafiki yangu, japo ameshazungumza, Nimtambulishe kwa mara nyingine, karibu katibu mkuu wangu wa zamani. Tuko na baba yetu hapa Dr. Wilbrod Slaa ambaye chama hiki ameshughulika kukijenga. Mpigieni makofi Dr. Slaa. Sasa msiniulize siku hizi yuko wapi. Yuko Chadema, tunamwona yuko jukwani. Sisi hatuna adui wa kudumu au rafiki wa kudumu. Kama yuko tayari tufanye kazi pamoja, karibu katibu mkuu. Chadema ni chama chako, tunawahitaji wote tushirikiane. Unamwona ndugu yangu Mwabukusi, njoo Mwabukusi, wengine hawakufahamu wewe ni kiongozi wa kwetu wa Chadema wa siku nyingi. Leo wako hapa wanatambulisha sauti ya Watanzania, lakini hawa wote ni zao la Chadema. Karibuni Chadema, tufanye kazi, tuna wajibu wa pamoja, lazima tusaidiane. Asanteni sana kwa kuja, nafasi yenu bado ipo Chadema. Ndugu zangu wa Mwanza, kwa uzito huo huo, naomba kwa niaba yenu na chama chetu tutambue kwamba taifa letu leo lina msiba. Mtakumbuka kwenye viwanja hivi mwaka 2015 tulikuwa na mgombea urais Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Huyu alikuja kwetu baada ya kuonewa na mifumo kandamizi ya uchaguzi ndani ya chama chake, akaamua kuitafuta haki hiyo ndani ya Chadema. Tulifanya kazi na mheshimiwa marehemu hayati Lowassa kwa takribani miaka 3. Alikuwa na mchango kwenye kuijenga Chadema. Leo amelala mauti. Pamoja na kwamba mwenzetu huyu alirejea Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kutosema alikuwa na mchango ambao uliongezea nguvu ya Chadema. Na ndio sababu nilipokuwa Dar es Salaam nikasema tutakwenda kuendelea na maandamano yetu kama yalivyopangwa. Tutaomboleza tukifanya kazi. Mheshimiwa Lowassa atalazwa kwenye nyumba yake ya milele siku ya Jumamosi tarehe 17 kule Monduli mkoani Arusha. Mimi na viongozi wenzangu waandamizi tutaondoka baada ya mikutano hii ya leo, tutakwenda kwa ajili ya kumsitiri Mheshimiwa Lowassa. Na waomba ndugu zangu wote wa Mwanza mnaonisikiliza na wanachadema mahali kokote mliko, tutambue mchango wake kwenye chama chetu, mchango wake kwenye taifa letu. Tusimame wote kwa dakika moja kumwombea Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele na pumziko la amani. Naomba wote viongozi na wanachama tusimame kwa dakika moja. Na naomba niwaeleze, salamu za kusimama kwa dakika moja inamaanisha dakika moja, sio sekunde 5. Na dakika moja mimi nitaiangalia kwa saa yangu hapa, dakika moja. Naomba iwe dakika moja. Amen. Naomba tuanze. Amen. Asanteni sana. Ndugu zangu, Mapinduzi na Chadema ulianza kufuatia ushindi wa kishindo tuliopata mwaka 2015. Hayo yote ni historia. Sisi tunaendelea. Na niwakumbushe ndugu wa Tanzania wenzangu Hii kazi ya vyama vingi haikuanza jana. Hizi kazi tumezianza zaidi ya miaka 30 iliyopita. Tulikuwa na vyama vingi vya siasa. Hivi vyama kwa lugha nyepesi vimerehemika kimoja baada ya kingine kwa sababu mbalimbali. Viko vyama vya upinzani ambavyo vilishindwa kuendelea kwa sababu mbalimbali, sipendi kuzizungumza. Ila ambacho napenda kukuambia ninyi kama wana Chadema na ninyi kama viongozi wa Chadema, sisi katika ujumla wetu tumepewa jukumu kubwa la kuongoza mageuzi ya nchi hii. Tumepewa kazi kubwa ya kurejesha furaha na matumaini kwa mamilioni ya Watanzania wasio na vyama, wa imani zote, wa makabila yote. Mzigo ni mzito, na sio mzigo wa Mbowe, sio mzigo wa Lissu. Anzia kwako kwa mabadiliko katika nchi hii. Usiwe Chadema kwa sababu ni chama kinachoamini katika haki za watu. Haki, justice. Na tunapozungumza haki inajengwa kwa misingi tofauti tofauti. Tunaweza kuitafuta haki kupitia katiba, kupitia tume huru za uchaguzi. Tunaitaka haki kwa kila Mtanzania, haki mahali popote, haki kwako. Kama wewe ni mwananchi wa Mwanza unaamini katika haki, uko kwenye chama sahihi. Kama hujajiunga Chadema, jua una wajibu wa kujiunga na jeshi la watu wa haki. Msingi wa pili wa chama chetu, tunaamini katika uhuru, taifa huru la watu walio huru, wenye kuongozwa kwa utawala wa sheria. Msingi wa tatu wa Chadema ni msingi wa demokrasia. Mnaposikia kelele za Chadema kuhusu tume huru ya uchaguzi, kuhusu sheria za uchaguzi, sheria za vyama vya siasa, yote haya yanalenga kujenga misingi ya kuwa na uongozi kwenye nchi yetu unaopatikana kwa misingi ya kidemokrasia. Mheshimiwa Lissu amesema leo tunaongozwa na wenye viti wa vitongoji, wa mitaa, wa vijiji, madiwani, wabunge, hata rais, ambao hajapatikana kwenye chaguzi zilizo huru na haki. Chadema tunasema hatupiganii katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili tu tukashinda uchaguzi za Mungu, kwa sababu haukuingia kwenye ofisi za umma kwa mpango na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Matokeo yake tunaosafa ni sisi wa Tanzania. Msingi wa mwisho wa chama chetu, ndugu zangu, ni maendeleo ya watu. Kazi zote za siasa tutakazofanya, tuwapate viongozi kidemokrasia, tuwe na uhuru kwenye nchi yetu, tutoe haki kwa watu wetu wote. Hakuna maana kama mwisho wa siku vyote hivi vitachangia katika maendeleo ya kweli ya wananchi wetu. Watanzania walio wengi ni maskini. Miaka 60 baada ya uhuru tunazungumza taifa la watu masikini. Na kitu kigumu zaidi, umasikini unaongezeka. Na wale ambao wamejipa mamlaka ya kutawala uchumi na nchi yetu hawana uwezo wa kututoa kwenye umaskini, kwa sababu hawana uwezo kwa misingi halisi ya neno uwezo. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna uchaguzi wa kihuni tuliupitia kuliko uchaguzi wa mwaka 2020. Chaguzi za nyuma zilikuwa zina makando kando, lakini wa 2020 ulifunga kazi. Uongo kweli? Uongo kweli? Baada ya pale yalitokea mambo mengi. Haya mengine tumeshawahi kuyazungumza uwanja huu, tuokoe muda.
Mahali sisi wa Chadema tukasema hebu tujaribu kuzungumza na wenzetu upande wa pili. Pengine hatujui hawa watu kuna msukule unawaongoza ambao sisi hatujui. Hebu tukae nao tuwasikilize, hawa watu wako salama? Unaweza kaa pembeni ukamhukumu mwenzio, kumbe mwenzio chizi hujui. Tukasema hebu tukae nao hawa watu tuwasikie. Tumekaa mwaka mzima tunazungumza. Kwenye mazungumzo wanakubali. Meiba kura sana nye, tumeiba kura. Hamwezi amini, wanakubali. Tumewabana hawa, tukafika hatua tukawaambia ninyi mliiba kura, wabunge wenu sio halali, ruzuku yenu kama chama sio halali, utawala wenu ni batili. Ni kweli, lakini hatuwezi kubadilisha, tugange ajayo. Tukafika hatua tukaandika tamko la pamoja la wao kukiri, tukawaambia ombeni radhi kwa taifa, mmelinajis taifa. Hawa watu tulifikiri wenzetu ni machizi, baadaye tukaona vitendo vyao ni vya kichizi, lakini zaidi dhamira zao mtajaza wenyewe. Lakini tuseme tukazungumza mambo mengi, na alivyoingia madarakani Mama Samia akaja na lugha jepesi, lugha tamtamu, akatoa ahadi lukuki kwa taifa, sio kwa Mbowe au kwa Chadema, ambazo hawazitekelezi kwa vitendo. Ugomvi mkubwa ukawa ni utaratibu wa upatikanaji wa katiba mpya na kitu ambacho kizungu tunakiita minimum reforms, kwamba hata kama tunachelewa kupata katiba mpya kabla ya uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani, tuwe na mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi na sheria za uchaguzi, ili angalau kabla ya kupata katiba kamili tuwe angalau na sheria zinazoweza kuona nchi yetu inapata viongozi kwa misingi ya haki, kwa misingi ya demokrasia. Hao wenzetu hawasikilizi. Kwa hiyo sisi kama Chadema tumeridhika pasipo na shaka kwamba wenzetu hawa wana hofu ya kupoteza madaraka kuliko hofu ya kesho ya taifa letu. Wako tayari tuharibikiwe, tuchanganyikiwe, tuumizane, lakini wabaki wao madarakani. Sisi katika Chadema tumesema tuliingia kwenye mazungumzo na hatutafunga milango yetu ya mazungumzo mahali popote na wakati wowote. Lakini lugha ambayo tunaamini watu hawa wataisikiliza, lazima tuingie barabarani kama tulivyoingia leo, na hii ni mwanzo, kwamba hatutazungumza tukajifungia chumbani tena, lakini tutapambana barabarani kwa kutumia nguvu ya umma, kwa kuliunganisha taifa. Hawa watu kuna siku itafika ambayo anaijua Mwenyezi Mungu watalegea, na umma wa Tanzania walio wengi lazima ukashinde vita hii. Amen. Ndugu zangu, nimezungumza hili kwa sababu najua safari hii sio safari nyepesi. Na kama kuna yeyote miongoni mwenu anafikiri jambo hili ni jepesi, anajidanganya. Lazima tujiandae kwa kazi ngumu mbele yetu. Na kazi hii watu wa Mwanza mmeiweza, Dar es Salaam mmeiweza, Kigoma wataiweza, na nchi nzima tutaiweza. Sawa sawa. Ndugu zangu, leo tumeandamana Mwanza. Tunajiandamana na tunajenga kitu Kiingereza kinaitwa momentum. Yaani tunazidi kuongeza nguvu. Ni hivi, tunatoka kesho kwenda Monduli. Tukimalizana Monduli, Tukamsitiri Mheshimiwa Lowassa. Hatuendi kwa wake zetu. Tunaitafuta wapi? Mbeya. Jumanne tarehe 20 tuko Mbeya, sawa sawa. Tunataka maandamano ya Mbeya yawe makubwa mara tatu ya maandamano ya Mwanza. Hiyo ndio kitu tunaita momentum. Tukitoka Mbeya haturudi kwa wake zetu, tunakwenda Arusha. Tunaelewana jamani? Tukimaliza Arusha tarehe 27 mwezi wa pili, tunakaa tena, tunapanga mkakati mpya wa maandamano mapya kwa staili mpya. People, si mnajua hili chama limejaa watu wenye vichwa sana hapa. Hatupakui kila kitu kwa pamoja. Yaani tunapakua kidogo tunawacheki. Wanasikiliza hawasikilizi? Hawa si wabishi hawa. Haki ya Mungu nawaambia, na hapa kuna siku watatuomba turudi mezani tuzungumze. Lakini sisi hatutarudi mezani wakati yetu tumesitisha mapambano. Sasa hivi tumekuwa wapole. Na askari wanisikilize sana. Maana askari saa nyingine wana viherehere. Wanasema maandamano naleta fujo, hatutaki fujo. Nani amekufa leo? Kuna sisimizi amekufa leo? Ndugu zangu, jumla ya maandamano tumetembea kilomita 45 leo. Mmesikia kuna mtu mmoja ameumizwa? Tuna uwezo wa kufanya maandamano ya amani, uongo ndugu zangu? Lakini tuna uwezo vile vile wa kufanya maandamano ya shari. Hiyo tuelewane kabisa. People, tuna uwezo wa maandamano ya nini? Kwanza tuanze na amani. Tuna uwezo wa maandamano ya nini? Ya amani. Lakini vile vile sisi sio mbuzi kwamba tunatembea tu kama mafala, yaani tunatembea tu, sio watanyongewa tena, haja jamaa si wanaandamana, hakuna ngeo, hakuna chochote. Nawaambia polisi, nawaambia usalama wa taifa, waelezeni mabosi zenu kitu tunachokisema. Viongozi wa Chadema tunawakilisha hisia za mamilioni ya watu hawa. Hawa watu kuna siku vumilivu utanini. Sisi kama viongozi wa chama hiki tunafanya kazi kubwa ya kuwatuliza wananchi hawa. Wananchi hawa wana hasira, wangetamani kuona kuna kitu fulani kimeshafanyiziwa. Uongo? Sisi tunawaambia tulieni. Walifikiri ni Dar es Salaam, sasa tumeonyesha Mwanza ikoje. Wacha maelfu hawa kama ambao askari wamekuwa na sisi wanajua tumetembea kutoka Igoma na waliotoka Buhongwa na waliotoka Ilemela, jumla tumetembea kilomita 45, hakuna aliyeumia. Hawa watu sio wajinga. Kutembea kwa masaa 5 kwenye jua na mvua na rasharasha. Endeleeni kutuchezea, endeleeni kupuuza kilio chetu, bado sisi ni wapole. Makamanda wangu ananiambia, Mbowe bwana, acha hizo tufanyizie hawa. Naambia hapana, waendelee kujifunza. Tutawaonyesha tena Mbeya, tutawaonyesha tena Arusha, alafu baada ya hapo tutaamua tena tunakwendaje mbele kutokana na jeuri na kiburi chao kitakavyotuelekeza tufanye. Sawa sawa. People. Aza mkitaka niende kwa lugha ya Mdude, mdogo wangu Mdude ananiambia mwenyekiti tunyoke kule kule moja kwa moja. Hilo lina wakati wake. Sasa hivi bado tunajenga nini? Momentum. Hebu ongeeni kizungu basi nyie. Tunajenga nini? Tunajenga nini? Tunajenga momentum. Kwa hiyo tunaendelea kujenga. Tunataka Watanzania wajue wajibu wa kulibadilisha taifa hili ni wajibu wenu. Tunawataka muwe na hasira na kesho ya nchi yetu. Tunataka muwe na hasira na kesho ya watoto wetu.
Safari hii nimesema na ninarudia, sio safari nyepesi. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tuweze kufanya wajibu huu, hatukuzuka hata kuweza kuona leo tumeweka kwa dhamana, hatukuzuka. Niwaambie ndugu zangu wa Mwanza, kwa zaidi, tulia mama, kwa zaidi ya miezi 8 tumekuwa tunakisuka chama hiki kwenye kata zote 38 za mkoa wa Mwanza. Kwa zaidi ya miezi 6 tumekisuka chama hiki kwenye zaidi ya mitaa 300 na ngapi? 340, 364 ya mkoa wa jiji la Mwanza, Nyamagana na Ilemela. Kila mmoja wetu ajiulize, yeye amefanya sehemu gani? Chama cha siasa hakizuki, chama cha siasa kinajengwa kwenye grassroots. Tumeona leo tumefanikiwa kuwakusanya maelfu ya watu kwa sababu kuna wanawake na wanaume wamefanya kazi ya kukusuka chama, mabaraza yake na chama kuanzia kwenye mitaa yetu. Kila mmoja wetu anaporudi kwenye mtaa wake akatafute viongozi wa baraza lake, baraza la wazee, baraza la wanawake, baraza la vijana, wako wapi? Nao wajisajili. Hali kadhalika wajibu huu tumeufanya kanda yote ya magharibi, Kigoma, Tabora, Katavi. Tumefanya kanda ya Victoria, Kagera, Geita, Mwanza. Tumefanya Serengeti, Mara, Simiyu na Shinyanga. Tunapozungumza tunakwenda Mbeya kwa sababu kuna wanawake na wanaume wamekisuka chama hiki kwenye kila kitongoji, kila mtaa, kila kijiji, kila kata, kwenye mikoa yote ya kanda ya Nyasa, mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe. Tunakwenda kaskazini kwa sababu hali kadhalika kuna timu zinasuka chama kwenye vitongoji na vijiji. Kama chama cha siasa ambayo inajivunia ni mwenyekiti wa viongozi hawa ambao kwa pamoja bila kulipwa mshahara, hawa wanaume wote wanajitolea, hawa wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu kuja hapa, hakuna aliyelipiwa nauli. Ni kwa sababu roho zao zinavuja damu na uchungu wa maisha wa Tanzania walio wengi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mwanza, tusikae tu kudai haki, tutafakari na wajibu wetu kwenye safari yetu hii, safari ya matumaini. Sasa tuna sababu zote. Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja kuhusu umeme, nikasema hebu tulia kwanza, hebu fikiria, yani jaribu kwenye akili ya kawaida, naomba Profesa Rwaitama afikirie, yani kwenye akili ya kawaida tu, una mtu, tulia, umempa kazi ya kukuuzia umeme. Kwanza huyo mtu anapanga bei ya umeme anayotaka yeye, kwa sababu yeye ndio mwenye monopoly. Monopoly Kiswahili ni nini? Hodhi. Kwamba hakuna mtu mwingine nchi hii anaweza kusambaza umeme isipokuwa TANESCO. Na hata ukitengeneza umeme wako lazima wauzie TANESCO. Anatuuzia kwa bei anayotaka yeye, bei ya faida ya kufa mtu, bado anashindwa kutupa umeme. Wa viongozi wa serikali kwenye nyumba zote za serikali, kuanzia rais na wasaidizi wake wote, kwenye nyumba za serikali kuna jenereta inawekwa mafuta ya bure, nyumba yenyewe ya bure. Hawa watu hawajui mgao wa umeme. Unashangaa kuna shirika la umeme lina hodhi, lina monopoli ya kuuzia kila Mtanzania milioni 60 umeme kwa bei wanaopanga wao, bado wanashindwa kutupa umeme. Alafu sisi ndio tunawashangaa wao, badala wao kuwashangaa sisi kuwa tayari kuwang'oa. Sababu kama hizi zinapaswa kututia hasira Ndugu zangu wa Mwanza, mnanung'unika, hamchukui hatua. Tumewaambia kajengeni chama kwenye misingi yake, ili tukirudi tukasema tunatembea hivi, umma usiwe huu, umma uwe mara 100 hivi. Hawa watu wataelewa, lugha itaingia. Tumeelewa jamani? Haya ni mambo ambayo ningependa kwa kweli ni washauri. Ni muhimu sana sana kuwatafakari. Na kama ambavyo nimewaambia, tumebaki siasa nchi yetu leo ni mbio za farasi wawili. Ukizungumza siasa Tanzania leo, unazungumzia Simba na Yanga ya mpira wa Tanzania. Unazungumzia Chadema na CCM. Sisi tukiwakilisha kundi kubwa la walalahoi ambalo linahitaji kujengewa matumaini ya maisha bora, na wenzetu upande wa pili wakiwa ni wanufaika wa matunda ya nchi yetu kwa njia za kilanguzi. Kwa hiyo katika mpambano huu, nguvu yetu sio polisi, nguvu yetu sio tume ya uchaguzi kama ilivyo leo. Nguvu yetu ni ninyi. Kwa hiyo ninyi wananchi wa kawaida, msipotupa sisi moyo na nguvu, safari yetu ya matumaini inakuwa ni safari ngumu. Lakini Mwanza leo mmeonyesha mna uwezo huo. Tunamtaka Mama Samia kupitia umma huu na serikali yake wajue Watanzania wana kilio, na mambo ambayo Chadema tumeyazungumza ya msingi ni makundi mawili. La kwanza, mifumo ya uchaguzi, sheria za uchaguzi ambazo wao wanazipitisha kibabe, watambue kuna siku zitawatokea puani, kwa sababu umma huu hauko tena tayari kuibiwa, unasubiri maelekezo. Uongo kweli? Kwa hiyo Mama Samia na waziri mkuu wako na spika wako na kamati kuu yako na kinana wako, endeleeni kujitia kiburi, endeleeni kudharau maumivu yetu, endeleeni kudharau mapendekezo yetu, mkifikiri ninyi mna kibali cha Mungu cha kufanya chochote mnachotaka. Kuna siku kitageuka, kama alivyoambia Mwalimu Nyerere. Nyerere alisema chama chochote cha siasa kitakachopuuza maoni ya wananchi, kuna siku kitalia kilio cha mbwa mwizi na kikakosa mtu wa kuwaponya. Jambo letu la pili ni ugumu wa maisha. Unajua, aliyeshiba hajui njaa ya wenye njaa. Vipodozi, sukari, tulia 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 Mwanza, bei za bidhaa, na sizungumzi bidhaa suti, wala sizungumzi dhahabu, vidani vya dhahabu ama nguo za waridi, nguo za hariri. Nazungumza chakula, maisha. Kipato cha Watanzania kiko pale pale, sana sana kinapungua, lakini gharama za maisha zimepanda sio maradufu, zaidi ya mara 5 kwa miaka mitatu minne iliyopita. Uongo kweli? Kila kitu kimepanda bei: sukari, mafuta chakula, maharage, mchele, unga na kauzu, nauli. Uongo? Sasa hao watu unamwona huyo mwenezi wao anatembea na magari 20, 30, 40. Tulia. Kwenye msafara magari ya serikali.
Kwanza tulie bwana. Chama cha siasa hata kama kinaunda serikali, chama cha siasa kwa maana hii Chama cha Mapinduzi hakipaswi kutumia fedha, magari ya serikali na watumishi wa serikali kwa mambo ya chama chao. Hii ni marufuku ya sheria. Lakini watu hawa wanafanya mambo ya kihuni, hawaheshimu, wanatumia magari ya serikali. Makonda anakuja Mwanza, anatoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, kwa wakurugenzi wa jiji, kwa madiwani, watendaji wote wa serikali, walimu wanaambiwa fungeni shule, watoto wenu wavae nguo za kiraia wakampokee Makonda. Upumbavu gani huu? Alafu na yeye akienda na ringa. Unaona eh? Kina Mbowe mnawaona hapa? Mimi ndio naonekana hapa. Angalia umma wote. Umma ule kwa lugha ya Kiingereza tunaita ni rented crowd. Yaani ni Kiswahili chake ndugu zangu. Yaani ni kundi limelazimishwa kuja kwa nguvu. Uongo kweli? Wanapiga picha hapo, wakishapiga picha wanasema haya, unaona watu wanaikubali CCM. Anachokifanya Makonda ni maigizo, na sisi ametuchokoza sana. Kila siku anatutukana eti Chadema tumjibu. Leo tumembipu kidogo tu. Yaani leo tumemnini? Tumembipu kwamba hii ligi ni ngumu, achana na sisi. Sisi wagumu bwana. Kwa hiyo tangu tumetoa tamko mara ya kwanza kuitaka serikali ifanye na ije na mpango wa makusudi wa kupunguza kodi za wananchi, serikali haijawahi kusema mahali kokote, imeweka pamba masikioni. Ni hivi, mafuta yanakuwa ghali, wanatudanganya ni bei ya mafuta duniani, lakini mafuta hapa Tanzania, petroli au dizeli, ina zaidi ya tozo tofauti za serikali zaidi ya 17. Wakizipunguza mafuta yanaweza kupunguka kwa nusu. Serikali hii ina mapato na matumizi ya anasa. Wananunua magari, wanajenga majengo yao kwa kutumia kodi. Matokeo yake wanaongeza kodi ili mlipe zaidi. Kama ulikuwa unanunua mafuta ama kipande cha sabuni cha mbuni kile pengine kwa shilingi 500, leo ukinunua kwa 900 ama 1000, ina maana umelipa mara mbili, wakati kipato chako kiko pale pale. Juzi Dodoma, tulia, nilikuwa naangalia bunge. Eti bunge linasema linaiagiza serikali inunue ndege nyingine moja kwa ajili ya kuwasafirisha viongozi wa serikali. Hawa tayari wana ndege za kuwatosha, na mbali ya ndege za kuwatosha, hawa ndio wanaofilisi shirika letu la ndege. Mama Samia ameondoka juzi kwenda Vatican. Ameondoka na ile lidege likubwa lile Airbus, linachukua watu 100 na kitu, anapeleka msafara wa watu ambao wanaingia kwenye costa. Sasa tunajiuliza, wiki nzima lidege linagurumishwa Ulaya huko, abiria wa Tanzania watapanda ndege gani? Haya ni matumizi yasiyo na sababu, ya kipumbavu, ya kihuni. Tunawaambia wapunguze matumizi ya anasa ya serikali. Ndugu zangu wa Mwanza, nimekaa bungeni miaka kunitosha. Dr. Slaa ni mwenzangu na wengine Mwashio kina Lissu na wengine kina Mnyika na wengine wote kina Heche na etc. 30% ya matumizi ya serikali ya nchi yetu yangeweza kuepukika kama serikali ingekuwa inawajali wananchi wake. Haya ni mapesa ya ziada. Kila biashara inayofanywa na serikali ya CCM ni biashara ya mtu. Wakijenga darasa, hiyo kuna mtu anakula genji. Wakiweka bomba la maji, hiyo 30%, 10, 20, 30 ni genji ya mtu. Wakijenga hospitali, hiyo kuna wakubwa wameshapata cha juu. Wakinunua hata wheelbarrow wanaweka cha juu. Serikali hii ina matumizi ya anasa. Tumeiambia serikali Ije na mkakati wa makusudi wa kupunguza matumizi ya serikali na kulinda ufisadi ndani ya serikali ili wapunguze kodi kwa wananchi, bidhaa zishuke thamani. Haya yanawezekana. Kenya wamefanya hivyo, wamesubsidize. Zambia wamesubsidize. Nchi za magharibi zina subsidize. Serikali yetu haiwezi kusubsidize kwa sababu wao ndio wanufaika wa kupanda kwa gharama za maisha ya wananchi wetu. Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Nashukuru kwa muda ambao mmekuwa na sisi kuanzia asubuhi. Msituchoke Chadema. Na wale wengine wote wanatusikiliza maeneo mbalimbali ya dunia, naomba vile vile wasituchoke. Kazi hii tumeianza, hatutasimama mpaka tunachokililia kiweze kupatikana. Tujiandae kwa siku ngumu zijazo, kwa sababu hakuna lugha watawala hawa wanaweza kuelewa zaidi ya lugha hii ambayo tumeianza. Tutaanza kwa upole, tutaendelea kwa upole, lakini wakitia jeuri hatutamaliza kwa upole. Wakitusikiliza ngoma yetu itakuwa nyepesi sana. Tutajenga taifa lenye umoja wa watu wengi ambao wanaheshimiana, wanapendana na wanathamini hata uwezo na kipato cha mtu wa kawaida. Tunalia na watu wa kawaida, wacha wao walie na hao wenye uwezo mkubwa wa kifedha, lakini wingi wetu ni taswira ya Mungu. Walatini wanasema vox Dei, vox populi, vox Dei, kwamba kauli ya wengi ni kauli ya nani? Kauli ya wengi ni kauli ya nani? Ni kauli ya Mungu. Kunja ngumi, tuagane Mwanza. Kunja, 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 kunja. Kunja, zungusha, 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 zungusha.